Sasa swali linaulizwa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali. Mheshimiwa Bakari Hamadi Bakari wa Jimbo la Wawi anasema ibara ya 182 ya Ilani ya Chama cha Mapinduzi inaelekeza serikali kukamilisha madarasa ya skuli yaliyojengwa kwa nguvu za wananchi. Je, lini banda la vyumba vinne vya madarasa ya skuli ya msingi Wawi litakamilishwa? Swali ni A, ambapo naibu waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Ali Abdul Gulam Hussein anajibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali, naomba nimjibu Mheshimiwa mwakilishi swali lake namba 114 kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara imekabidhiwa ujenzi wa madarasa manne katika skuli ya Wawi Msingi iliyoanzishwa na nguvu za wananchi kwa kushirikiana na viongozi wa jimbo kwa ajili ya ukamilishaji tarehe 20 mwezi wa 3 2023. Hivyo wizara inaahidi kuyakamilisha madarasa haya katika mwaka huu wa fedha 2023/24, ambapo kwa sasa wizara kwa kushirikiana na wahisani tayari imeshanunua mabati 200 na inaendelea na utaratibu wa ununuzi wa vifaa vingine kwa ajili ya kukamilisha. Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Bakari, swala la mwanzo la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza, lakini nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa majibu haya ya serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, nitaka kufahamu vifaa hivi vitakamilishwa lini na ujenzi huu kuanza na ili banda liweze kupatikana na wanafunzi waweze kuanza kusoma. Na kwa kuwa Mheshimiwa Naibu Spika, skuli ile ya Wawi Msingi ni chakavu sana na hali yake sasa hivi si nzuri. Ni kwa nini serikali isifanye maamuzi ya kuvunja baadhi ya mabanda kwenye skuli ile na kujenga skuli mpya ya ghorofa pale, au kutumia kiwanja ambacho tunacho sasa kwenye shehia ya Wawi kujenga skuli nyingine ya msingi ya ghorofa? Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri kwa majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali, naomba nimjibu Mheshimiwa mwakilishi Mheshimiwa Bakari, mwakilishi wa jimbo la Wawi, swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, nimesema katika majibu ya msingi hapa kuwa serikali katika ilani yake ya Chama cha Mapinduzi imeelekeza kuwa twende tukakamilishe madarasa ambayo yalianzishwa kwa nguvu za wananchi, na tunafanya hivyo. Ilani imeelekeza tukamilishe madarasa 500 kwa 500 kwa sekondari na 1000 kwa msingi. Mpaka sasa kwa takwimu ambazo ninazo kuwa katika sekondari madarasa zaidi ya 150 tayari yamekamilishwa yanayojengwa kwa nguvu za wananchi. Kwa msingi madarasa 390 tayari yashakamilishwa na nguvu za serikali, imekamilisha yale ambayo yalianza na nguvu za wananchi. Mheshimiwa Naibu Spika, kazi hii bado inaendelea katika mji wa Wingwi madarasa 5 serikali tunakwenda kukamilisha. Pujini madarasa 3 serikali sasa hivi tunakwenda kukamilisha, na Kijini tayari madarasa 4 ambayo yalianzishwa kwa nguvu za wananchi tunakwenda kukamilisha. Utaratibu ambao serikali madarasa ambayo yalianzishwa na nguvu ya wananchi ambayo tunapokea ni yale yalofika katika eneo la Gebo. Na katika skuli hii ya Wawi madarasa haya 4 ambayo Mheshimiwa mwakilishi kwa kushirikiana na wananchi wake tumesema tumeyapokea na tumeweka katika mpango wa bajeti huu 2023/24. Muda sio mrefu tutakwenda kuifanya hiyo kazi. Mheshimiwa alitaka kujua ni lini, sitaki kumwambia lini, lakini aendelee kusubiri, muda sio mrefu tunaendelea kukamilisha. Mheshimiwa mwakilishi pia alisema hapa skuli ya Wawi Msingi ni chakavu. Nataka tukiri ni kweli skuli hiyo ni chakavu, lakini sisi tunakwenda kukamilisha yale madarasa ambayo ulioanzisha. Hatuwezi kwenda kuyavunja yale, lakini skuli ya Wawi Msingi Mpango wa serikali kuondosha skuli zote chakavu, aidha kwa kukarabati kwa kiwango kikubwa au kuziondosha kabisa na kujenga za ghorofa. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.